بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1443, kikao ni cha darsa ya silsila Qasasul Anbiya. Ingawa kuna jambo ambalo napenda tukumbushane linalofungamana na jambo zito la mautul ulama. Jana tarehe 2 Jumada al-Akhirah mwaka wa 1443 alifariki mwanachuoni mkubwa ulimwenguni Sheikh Saleh Al-Luhaydan rahimahullah ta'ala. Al-Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala يقول: موت العالم ثلمة في الإسلام لا يصده شيء، اختلف الليل والنهار. Mauti ya mwanachuoni ni pengo kubwa sana katika Uislamu. Hakuna chochote ambacho chaweza kuziba lile pengo, uende usiku na mchana. Pamoja na kuwa wengi katika watu leo aweza kufa mwanachuoni, wallahi habari hawana, wala wajui kamwe kama alikuwa ni mwanachuoni. Lakini lau kama angelikuwa aliyekufa pengine ni mchezaji mpira maarufu au mashuhuri au ni mwimbaji, basi ingelikuwa kila sehemu watu wazungumza kuhusu hili jambo. Lakini leo aweza kufa mwanachuoni mkubwa kama mfano Sheikh Saleh Al-Luhaydan, katika wanaovyuoni waliobakia, yeye ni miongoni mwa wale wanaovyuoni wa kwanza waliokaa katika Hayat Kibar al-Ulama, ambaye alikuwa amebaki hai peke yake. Wote walimtangulia kina Al-Allama Ibn Baz rahimahullah, Ibn Uthaymeen na wengineo katika wanaovyuoni wakubwa, na yeye ndiye alikuwa amebakia. Na Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni sunna yake katika haya maisha ya dunia, hakuna kitakachokaa na kubakia milele. Al-Imam Al-Ajurri rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Akhlaqul Ulama amepiga mfano wa ajabu sana wa mwanachuoni katika umma. Mfano wake ni kama watu wanaotembea katika njia ambayo ni hatari, mwitu, wadudu wabaya, wevi, kila aina ya hatari. Akawa mmoja wao ameshika taa, ndiye anayeongoza, awaelekeza njia. Kisha ghafla ile taa ikazima. Fa subhanallah, yani كيف يكون haula?
Na huu ni mfano wa ajabu sana. Mwanachuoni kufa ni pengo kubwa sana katika umma. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika alama za kiyama akataja katika hadithi aliyopokea Imam Muslim an Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallahu anhuma, inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min sudur al-ibad walakin yaqbidu al-ilma biqabd al-ulama. Allah subhanahu wa ta'ala haichukui ilmu kutoka katika vifua vya watu. Kwa leo mtu amelala akiwa mwanachuoni, akiamka ni jahil, la, walakin yaqbidhu al-ilma biqabd al-ulama. Allah huichukua ilmu kwa kuondosha wanaovyuoni. Hatta idha lam yubqi aliman, tafikia wakati hatoacha hata mwanachuoni mmoja katika hii ardhi. Kila akifa mwanachuoni ndiyo kiyama chazidi kukaribia. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, sa watu watawafanya viongozi watu majahil, wajinga. Wasuilu, taulizwa maswali katika dini, lakini kwa kuwa ni juhala hawana kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, yale mambo hawayajui hukumu yake kisheria, lakini watajibu. Fadhallu wa adallu, watapotea wao na watawapoteza watu. Hii ni katika alama miongoni mwa alama za kiyama. Pamoja na msiba na uzito wake, tusema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in 'indahu ila ajalin musamma. Katika kifo cha wanawavyuoni kuna mambo ambayo ni muhimu sana, wakafat muhimu sana ambazo atakikana Muislamu asimame nazo. Jambo la kwanza, alhamdulillah, ni juu yetu sisi wanafunzi tuliobakia katika huu ulimwengu kufanya bidii sana na himma katika kutafuta ilmu kwa wale waliobakia katika wanaovyuoni. Himma izidi katika kutafuta ilmu ili kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni juu ya Waislamu umuman na tulab alilm khususan an yuqbilu ala alilm alshar'i. Ikiwa ushasikia mwanachuoni amekufa, pengine kuna baadhi ya watu waliishi katika ule mji alioishi ule mwanachuoni, hata siku moja mtu hajakaa chini akamsikiliza akapata ilmu kutoka kwa yule mwanachuoni. Na hivi ndivyo itakavyokuwa kwa baadhi ya watu. Wako katika ahlul hadith ambao walisafiri masafa marefu kwa ajili ya kwenda kutafuta ilmu kwa mwanachuoni, wakifika jeneza ya mwanachuoni yatolewa. Wangapi katika ahlul hadith siku ile iwafika ndio jeneza yatolewa yule mwanachuoni? Sasa kabla haijafikia huko, ni watu wawe na himma kubwa sana katika kutafuta ilmu kwa ikhlas lillahi subhanahu wa ta'ala. Kadhalika katika mambo muhimu ambayo atakikana Muislamu sasa hivi anaposikia kifo cha mwanachuoni kama huyu, na mutasikia vingine kila kipindi mtasikia mwanachuoni fulani ameondoka. Haimaanishi kufa kwa yoyote katika wanawavyuoni kuwa umma ndiyo khalas ushaondoka na utabakia katika ujinga, umma utakuwa umedhoofika. Bila shaka kubakia ahlul ilmi kuna khairi nyingi sana, lakini haimaanishi kuondoka kwa mwanachuoni khalas ndio dini ishapotea. La, Alikufa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, ambaye Allah amemtumiliza na huu Uislamu, na akasimama Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu na kusema, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut, وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم. Yule aliyekuwa akimwabudu Muhammad, basi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefariki. Bakr as-Siddiq aambia masahaba. Ama ambaye alikuwa muabudu Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala yuko hai, Allah yu hai. Kisha akasoma hii aya. Sasa ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbora wa viumbe, aliyepewa hii risala akaileta kwa umma, alifariki na Uislamu ukaendelea, ule aliyowaachia masahaba wake, masahaba wakaupokea wakaufikisha, na masahaba wakaondoka wabora katika huu umma baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakafikisha dini kwa wale waliokuja baada yao. Kwa kufa kwa mwana wa chuoni kwa kweli ni upungufu, lakini hakumaanishi kuwa umma sasa hivi utabakia katika takhabbut na jahl, la, bali wale waliobakia katika wanaovyuoni kuna kheri, watu washikamane nao kwa kufaidika na ilmu waliotuachia na ilmu wanaoifunza. Chukulia kwa mfano Sheikh Saleh Al-Luhaydan rahmatullahi ta'ala alayhi, ameondoka akawacha turathi kubwa sana ya ilmu. Wallahi lau kama utakaa usikilize tu vile vitabu alivyovisomesha, yataka umri mrefu kumaliza. Ahlus sunna salafiyin si kama hizbiyun. Hizbiyun utaona wakijinasibisha na mwanawachuoni ili kufumba watu macho katika yale wanaoyafanya ya makosa, wala hutawaona wakikaa wakisomesha vitabu vya wale wanaovyuoni, wakiwaelekeza watu kuwasikiliza wanaovyuoni na kufaidika nao. Hilo hutawaona wakilifanya. Wao utaona tu wajinasibisha na wanaovyuoni, na ukiwaangalia hawana habari kabisa na kutafuta ilmu. Salafi haiko hivyo. Ahli sunna salafiyin wamheshimu yule mwanawachuoni bila ya ghulu, na wajifunganisha na wanaovyuoni. Kuna mafungamano makubwa sana na wanaovyuoni. Kwa ukaona wafaidika na ilmu yao, wasoma vitabu vyao na kuvisomesha. Kwa hivyo pamoja na kuwa tumemkosa huyu mwanachuoni mkubwa, hakuna zama ambazo Allah subhanahu wa ta'ala hamweki yule ambaye atawasimamishia watu hujja. Wamebakia wanawavyuoni, walillahi alhamdu wal minna, amthal الشيخ الفوزان حفظه الله، الشيخ ربيع المدخلي حفظه الله، الشيخ عبد المحسن عباد na wengineo katika wanawavyuoni wakubwa wapo bado katika umma. Ni juu yetu sisi kufaidika kutoka kwao, kufungamana na wao. Na kama nilivyoanza kuzungumzia kuwa ni kalima fupi ya kukumbushana tu, so maal asaf iweza kupita kuwa amekufa mwanachuoni na ukapata watu hata habari hawana, na hili jambo la sikitisha sana. Na lau kafa mwimbaji, utasikia kila mahali azungumzwa mwimbaji fulani amekufa, bali wengine mpaka ufikia katika uovu waliokuwa nao eti ajiua kwa sababu mwimbaji fulani amekufa, epi ajiua. Sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuna wakafat wanaovioni wazitaja katika suala la maut ulama, lakini hapa tumetaja baadhi ya wakafat ambazo hatakikana Muislamu asimame nazo.
Anapopata msiba adhimu kama huu wa kifo cha alim min ulamai ahli sunna, na haswa akifa mwanachuoni katika wanaovyuoni wa ahli sunna, ahlul bid'ah la khaira fihi, wao ndio wanaopoteza watu na kuelekeza katika uovu na dhalal. Lakini afa mwanachuoni wa sunna anayetetea sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi ni msiba mkubwa sana. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يعوض الأمة خيرا منهم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا.